Jambo la pili ambalo nataka kuongea na wewe hapa ni kuhusu ndoa. Tena ngoja nisogee hapa karibu. Ni kuhusu ndoa. Kwenye ndoa kuna kitu nahisi nikikisema kitawasaidia watu fulani ambao walikuwa wanaelekea kumkosea Mungu bila kujua. Walikuwa wanaelekea kumtenda Mungu dhambi bila kujua. Ndoa hususani ndoa ya wake wengi. Kuna swali pale linalosema hivi, wake wengi ni baraka au ni laana? Hivi kuwa na wake wengi ni baraka au ni laana? Alafu bii yake, hivi kuwa na wake wengi ni dhambi au sio dhambi? Baada ya maswali kama hayo, ndipo tunakuja kwenye onyo kwa wale wanaosema kwamba ni dhambi kuwa na wake wengi. Nataka nikuonyeshe onyo ambalo hili onyo wewe ukilishika linaweza likawasaidia wale wanaosema kuwa na wake wengi ni dhambi. Nina maonyo matatu. Onyo la kwanza ni lile la Mungu kuwapeleka mbinguni wote waliokuwa na wake wengi. Hili lilikuwa onyo kwa wale wanaosema kuwa na wake wengi ni dhambi. Kitendo cha Mungu kuwapeleka mbinguni wale waliokuwa na wake wengi, anawaonya wale wote wanaosema kuwa na wake wengi ni dhambi. Anawaonya. Wewe uliona wapi mwenye dhambi anaenda mbinguni? Kuna mwenye dhambi aliwahi kwenda mbinguni? Eti? Sasa wewe ukisema kuwa na wake wengi ni dhambi, na Mungu aliwapeleka waliokuwa na wake wengi akawapeleka mbinguni, huoni kwamba unamtukana Mungu? Maana yake unakuwa unamwambia Mungu kwamba Mungu ulipeleka mbinguni wenye dhambi. Kwa hiyo hiyo mbingu yako sio takatifu na wenye dhambi wamo. Daudi alikuwa na wake wengi, yuko mbinguni. Ibrahimu alikuwa na wake wengi, yuko mbinguni. Yakobo alikuwa na wake wengi, yuko mbinguni. Gideoni alikuwa na wake wengi, yuko mbinguni. Sijui Elikana alikuwa na wake wengi, yuko mbinguni. Kwa hiyo unaposema Mkristo au mtakatifu akiwa na wake wengi ni dhambi, unamwambia Mungu alipeleka wenye dhambi mbinguni. Hilo ni kosa kubwa. Na kama kweli umeokoka, hiyo dhambi inaweza kukupelekea kushindwa kufika mbinguni, kwa sababu unamtukana Mungu. Ndio maana ukisikia mtu anakuambia kuwa na wake wengi ni laana, ina maana anamwambia Mungu kwamba alipeleka mbinguni waliolaaniwa. Kuwa na wake wengi dhambi, ina maana anamwambia Mungu alipeleka mbinguni watu waliokuwa na nini? Na dhambi. Na kwa jambo hilo lazima tuwaonye. Hebu sema onyo la kwanza. Onyo la pili ni lile ambalo Mungu alisema kwamba yeye ndiye aliyempa Daudi wake wengi. Kwenye Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 8, Mungu anamwambia Daudi kwamba mimi ndiye niliyekupa wake, na hata kama wangekuwa wachache ningekuongezea. Hili lilikuwa onyo kwa wale ambao wanasema kuwa na wake wengi ni dhambi. Kama ni dhambi, unamaanisha Mungu ndiye aliyemfundisha Daudi dhambi? Si ufungue Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 7 Mpaka wa 8. Mungu anakuja anamwambia Daudi, mimi ndiye niliyekupa wake, na hata kama hayo yangekuwa machache ningekuongezea. Sasa Mungu ndiye anasema ndiye aliyempa Daudi wake. Alimpa Daudi wake, sio mke. Sasa wewe unapokuja ukasema kuwa na wake wengi ni dhambi, ina maana unamwambia Mungu alimfundisha Daudi dhambi. Lazima Mungu atakuchukia. Lazima Mungu atakukasirikia. Ndio maana tunataka kuwaonya watu kwamba unaposema kuwa na wake wengi ni dhambi, kuwa makini, be careful. Ina maana unamwambia Mungu alimpa Daudi dhambi. Ni dhambi. Ukiongeza mke wa pili au watatu kwenye Agano Jipya ni dhambi. Aha. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyemfundisha Daudi dhambi, si ndio? Hayo yalikuwa ni Agano la Kale. Aha. Ni wapi kwenye Agano la Kale Mungu aliwahi kuambia watu wafanye dhambi? Wapi? Kwenye Agano la Kale Mungu aliwahi kuambia watu wafanye dhambi kwa sababu ni Agano la Kale. Ni wapi? Kwa hiyo hili ninakupa kama tangazo ukawaonye watu. Usiogope kumuonya mtu unayemsikia anasema kuwa na wake wengi ni dhambi. Muonye, mwambie, ukisema kuwa na wake wengi ni dhambi, na maana unamaanisha Mungu alipompa Daudi wake wengi, na maana alikuwa anamfundisha dhambi. Wewe humuogopi Mungu? Na Mungu anapokusikia ukiwa unasema hivi, unafikia na kuelewaje? Na wakati yeye ndiye aliyewafundisha watu kuwa na wake wengi. Yeye ndiye aliyewapa. Mungu mwenyewe hapa amesema mimi ndiye niliyekupa wake. Hakusema mimi ndiye niliyekupa mke. Anasema mimi ndiye niliyekupa wake, na hata kama wangekuwa wachache ningekuongezea. Umeiona hiyo?
Ndio.
Mpige Yesu makofi kama umeielewa hiyo.
Amina.
Tuwaonye watu waache dhambi ya kumkasirisha Mungu. Mtu amekuja amekupa simu, halafu naanza kusema kuwa na simu ni dhambi. Kwa hiyo unamaanisha hata aliyekupa simu amefanya nini? Dhambi. Mungu anakuja anampa Daudi wake, halafu nasema kuwa na wake wengi ni dhambi. Na maana unamaanisha huyu aliyempa wake wengi amefanya nini? Amefanya dhambi. Biblia inasema ole wao wamtukanao Bwana. Siku ya hukumu utatoa hesabu. Unakuwa kama unamtukana Mungu unaposema Mkristo akiongeza mke wa pili au watatu ni dhambi. Unakuwa kama unamtukana Mungu kwa sababu ni Mungu aliyempa Daudi wake wengi. Na yeye mwenyewe ndiye aliyesema, sio sisi. Yeye mwenyewe amesema mimi ndiye niliyekupa wake. Tena hata kama wangekuwa wachache ningekuongezea. Sasa wewe leo eti kwa sababu dhehebu lako na viongozi wako wa kwenye dini wanasema kuwa na wake wengi ni dhambi, na wewe unasema kielele hivyo hivyo ni dhambi, ni dhambi. Siku ya moto, siku ya mwisho utachomeka. Niseme kama Wakenya, utachomeka kwa sababu unawaambia watu, unawaaminisha watu kwamba Mungu ndiye aliyewafundisha watu dhambi. Kwa sababu kama yeye ndiye aliyempa wake na ukasema kuwa na wake wengi ni dhambi, ina maana Mungu alimpa dhambi. Alimpa dhambi Daudi. Huyo huyo Mungu unayemuita mtakatifu, huyo huyo Mungu unayemuita ni mwenye haki, huyo huyo Mungu unayemuita ni wa haki na ni mtakatifu, unamaanisha ndiye aliyempa Daudi dhambi ya wake. Hili onyo lazima lizingatiwe. Waonye watu, watahadharishe watu. Onyo la kwanza nimesema muonye mtu kwa kumwambia kwamba ukisema kuwa na wake wengi ni dhambi, unamaanisha Mungu aliwapeleka wenye dhambi wapi? Mbinguni. Kosa kubwa. Unamtukana Mungu. Tena sio unamtukana tu, unaonyesha kwamba mbingu ni mbingu ya wenye dhambi. Leo hii ukienda mbinguni hutawakuta waliokuwa na wake wengi. Si wapo? Hasa unasemaje hakuna mbingu ya wenye wake wengi? Ndio maana hata wale wachungaji wanaowatenga wanaoa wake wengi, siku ya hukumu lazima watatoa hesabu.
Lazima watatoa hesabu, kwa sababu Mhubiri 12 mstari wa 14 inasema kila neno la siri au la wazi watakalosema wanadamu litatolewa hesabu. Nisomee nabii, nisomee Mhubiri 12 mstari wa 14, nisomee hapo uone maandiko yako very open. Nisomee hapo uone Mhubiri, utatoa hesabu. 12 mstari wa 14, mstari wa mwisho kabisa pale. Soma kwa sauti kabisa nikusikie.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni
kila kazi pamoja na kila neno la siri,
kila kazi pamoja na kila neno la siri,
likiwa jema au likiwa baya.
likiwa jema au likiwa baya. Sasa sikiliza, hilo neno unalolisema kwamba Mkristo akiongeza mke wa pili au wa tatu hataenda mbinguni, litaletwa hukumuni siku ile. Utaulizwa, ulikuwa unalitoa wapi hilo neno? Nani aliwahi kushindwa kwenda mbinguni kwa sababu ya kuwa na wake wengi? Utaulizwa. Nani alikataliwa kwenda mbinguni kwa sababu na wake wengi? Utaulizwa. Ukikosa majibu kutoka kwenye neno, utaambiwa nenda mkono wangu wa kushoto, sikukujua we utendaye maovu. Ndipo watakaposema siku ile, wengi watasema tulitoa pepo kwa jina lako, tukatoa unabii kwa jina lako, tukafanya maombi kwa jina lako. Ndipo atakapowaambia ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi kamwe, ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo waambie hilo onyo. Onyo la kwanza, endapo unasema Mkristo akiongeza mke wa pili au watatu ni dhambi, ina maana unasema kwamba Mungu aliwapeleka mbinguni wenye dhambi, na sio kwamba unamaanisha tu kwamba Mungu aliwapeleka mbinguni wenye dhambi, pia unamaanisha mbingu ni ya wenye dhambi, yaani kwamba kumbe mbinguni hata wenye dhambi wanafanyaje? Wanaenda. Ndicho unachomaanisha. Hiyo ni kumtukana Mungu, hiyo ni kumdharau Mungu, hiyo ni kumfedhehesha Mungu. Na ndipo akasema ole wao wamtukanao Bwana, siku ya ghadhabu yao i karibu. Kwa hiyo hili ni onyo. Onyo la pili, ukisema Mkristo akiongeza mke wa pili au watatu ni dhambi, ina maana unamaanisha Mungu alipompa Daudi wake wengi alikuwa anamfundisha dhambi. Ni tusi sio tusi? Eh? Eh? Jamani, ni tusi sio tusi? Halafu tunajifanya unachukia mtu kuwa na wake wengi, eti unachukia. Unachukia kitu anachokipenda Mungu. Wewe sio na mapepo. Mtu umesikia eti mtu amesema kuhusu wake wengi, unaanza ni mapepo hayo. Mungu kama kitu hicho nakipenda, wewe ukikichukia ina maana una mapepo. Bahati nzuri kanisa hili hawachukii kile Mungu anakipenda. Mpigie Yesu makofi. Mwambie mwenzako hii ndio bahati yetu. Kuna watu wanachukia yale ambayo Mungu anayapenda na wanapenda yale ambayo anayachukia. Mungu anakuja na wachukua wake zaidi ya mmoja, anampelekea Daudi. Na Daudi alipopewa mara ya kwanza akajua hapa nimeshapewa, akazidi kujiongeza, akawa anaongeza. Angalia Samueli wa pili. Ona alivyokuwa anaongeza. Samueli wa pili. Akajua kumbe mwelekeo ni huu huu. Akazidi kujiongezea tu. Twende Samueli wa pili. Na akazidi kubarikiwa. Si Mungu ametengeneza njia. Haleluya. Haleluya. Samueli wa pili 5:13. Samueli wa pili 5:13. Angalia hapo Daudi alipoona mwelekeo huo. Mungu tu alipompa kwenye Samueli wa pili 12:7 mpaka 8. Unaona hapo anaendelea. Anasemaje?
5:13.
5:13 Samueli wa pili.
Naye Daudi akazidi kujitwalia masuria na wake huko Yerusalemu.
Naye Daudi akazidi kujitwalia masuria na wake huko Yerusalemu. Alioa mke mmoja. Alizidi kujitwalia wake na masuria huko Yerusalemu. Ehe.
Baada ya kutoka Hebroni, wakazaliwa zaidi kwa Daudi wana na binti.
Baada ya kutoka Hebron, wakazaliwa zaidi kwa Daudi wana na binti. Maana yake watoto wa kike na wa kiume wakazaliwa kwa Daudi. Alizidi kujitwalia kwa sababu tayari ni kitu ambacho Mungu alishajua kwamba kwenye ndoa ya wake wengi italeta wana wengi na binti wengi. Maandiko anasema akapata binti wengi na wa kiume wengi. Kwa hiyo hilo onyo la pili, ukiona mtu anakuambia au anasema ni dhambi Mkristo kuwa na wake wengi, mwambie ndugu, muogope Mungu. Mungu alimletea Daudi wake, hakumpa mke. Na umwambie kabisa kwamba ndio huyo huyo Mungu aliyempa Adamu mke mmoja, lakini akaja kwa Daudi akampa wake wengi. Mwambie tu kwamba kule Adamu alipewa mke mmoja kwa sababu ilikuwa ni mwanzo. Huku Daudi anapewa wake wengi kwa sababu tayari ilikuwa ni baada ya mwanzo. Kwenye mwanzo Adamu asingepewa wake wengi. Kule mwanzo kila kitu kilikuwa kinaumbwa viwili viwili tu. Baada ya mwanzo unaona Mungu anakuja anamletea Daudi wake wengi, hampi mke mmoja, anampa wake wengi, na ni huyo huyo Mungu. Sasa wewe ukisema ni dhambi kuwa na wake wengi, unakuwa unamdhalilisha Mungu aliyempa Daudi wake wengi. Na ni kosa tena tena, kama enzi zile tulizokuwa tunajitakasa na kuomba rehema, pale tuliposema kuwa na wake wengi ni dhambi, itakuwa tutubu, tuseme Mungu tusamehe, tulikufedhehesha. Ukiingia kwenye kanisa wanasema kuwa wanawake wengi ni dhambi, hapo na jinajisi. Wanasema uongo madhabahuni. Wanataka wakufanye uanze kuomba rehema utubu. Onyo la tatu. Onyo la tatu ni lile Mungu alipomtuma malaika amrudishe mke wa pili kwenye ndoa ya wake wengi. Hili lilikuwa ni onyo kwa wale ambao wanasema kuwa na wake wengi ni dhambi. Ni lile Mungu alipomtuma malaika amrudishe mke wa pili kwenye ndoa ya wake wengi. Mwanzo sura ya 16. Mwanzo sura ya 16. Kwa sababu mistari ni mirefu, utaenda kujisomea mwenyewe hiyo sura yote. Kuanzia sura ya kwanza uende mpaka mstari wa 16. Hajiri alikuwa mke wa pili wa Ibrahim. Nisikilize na unitazame. Halo? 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 Nisikilize na unafanyeje? Na unitazame. Nitazame ninapoenda kumalizia. Ibrahim alikuwa na wake wangapi? Wawili. Bi mkubwa aliitwa nani? Sara. Bi mdogo aliitwa nani? Hajiri. Hajiri alipobeba mimba alifanyaje? Alimdhihaki nani? Sara, bibi mkubwa wake. Akamwambia, tazama mimi nimepata mimba, wewe umefeli. Akamdhihaki, akawa anamtukana anamtukana anamtukana. Sara bi mkubwa, kwa sababu ndiye aliyekuwa amemfanyia mipango aolewe na mume wake. Yaani kwa mfano, njoo hapa. Wewe nitoe mfano kupitia huyu mtumishi wa Mungu mbarikiwa wa Bwana. Njoo hapa. Tuchukue mfano hapa na nani na nani na nani. Wewe njoo hapa. Njoo hapa. Nataka nitoe mfano wa kibibilia uone picha ilivyokuwa hapa. Aha. Simama hapa. Sasa unawaona hawa walivyo. Tuchukulie kwamba huyu ni bi mkubwa wa Ibrahim, si ndio? Ni nani huyu? Ni nani? Na huyu Hajiri. Sasa huyu Hajiri alikuwa mfanyakazi wa nani? Ndiye anaosha vyombo, anamfulia nguo, anampelekea maji bafuni. Sasa yeye kazi yake kutana anakuwa anamwambia, wewe Peleka maji bafuni. Kashapeleka. Wewe kanyoshe nguo. Kashanyosha. Sasa huyu amekaa hana baraka ya nini? Ya mtoto. Sasa amemwangalia mume wake, akamhurumia, akasema sasa huyu baba anakufa bila nini? Bila mtoto. Ngoja nimfanyie nini? Nimfanyie wema. Akamwambia mume wake, sasa mume wangu, kwa sababu mimi sizai, unaonaje nikupe mfanyakazi wangu awe mke wako ili akuinulie uzao. Atakapo kuinulia huo uzao, mimi hapo katakuwa kama kanangu, maana ni katoto kama mfanyakazi wangu. Ibrahimu akasema, jamani, mimi nakusikiliza, haina shida. Wewe sasa unamchukua mfanyakazi wako, kamwambia sasa sikiliza, na kuoza mume wangu atakuwa mume wako, na ukizaa mtoto huyo ni kama wa kwangu. Huyu anasema sawa sawa bibi, bi mkubwa. Sasa hivi ndivyo wanavyoitana. Nasema bi mkubwa, sawa bi mkubwa. Maisha yakaanza. Huyu maandiko yanasema mstari wa 3. Wengine huwa wanatafasiri maandiko yale vibaya. Kwenye mstari wa 3 ameweka wazi, anasema akamtwaa akawa mkewe. Ibrahimu hakuingia kwa mfanyakazi, aliingia kwa mke. Alikuwa ameshafanywa kuwa mke. Sasa sherehe zilizofanyika za kumfanya huyu awe mke hazikuandikwa, lakini maandiko yanasema akamtwaa akawa mke. Biblia inasema Ibrahimu sasa alipomchukua mke wa pili kwa kibali cha bi mkubwa, huyu mke wa pili sasa akaja, alipopata mimba akaanza kuwa na msodoa nani? Bi mkubwa. Muone kwanza, huzai hata kuzaa. Mimi ona, anamuonyesha nini? Mimba, ujauzito. Huyu akasema okay, kumbe yani nilikufanyia mipango, badala ya kushukuru wewe unafanyaje? Unanizihaki. Akaenda akamwambia mume wake, bi mkubwa akamwambia mume wake, unaona mke wako mdogo, mimi ndio niliyefanya moja. Ibrahim akamwambia kabla hujaongea hujamaliza, yule yuko mikononi mwako, fanya unavyotaka. Sara akasema ninachotaka namfukuza. Akasema haya.